Ni kwamba Rais William Ruto ameonekana kukiuka amri ya mahakama kusitisha ujenzi wa ikulu ndogo katika msitu wa Imenti, kaunti ya Meru. Rais ambaye alikuwa anahudhuria maadhimisho ya miaka 60 ya shule ya upili ya Burieruri amesisitiza ujenzi huo utaendelea licha ya mahakama kusitisha shughuli hiyo wiki jana hadi pale kesi iliyowasilishwa kupinga ujenzi huo itakapoamuliwa. Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Jumanne wiki jana, mahakama kuhusu masuala ya mazingira mjini Meru ilipiga breki msukumo wa serikali wa kujenga ikulu ndogo ya Meru ndani ya msitu wa Igembe kufuatia kesi iliyowasilishwa na wanaharakati kupinga ujenzi huo ndani ya msitu. Hata hivyo, inabainika kuwa serikali haina nia ya kutii amri ya mahakama.
Nani anasema ya kwamba rais hawezi kulala Nyeri, hawezi kulala Meru? Si ndio? Si kama tumejenga State Lodge mahali pengine, si tujenge ya hapa? Hiyo watu wawache upuzi bwana, ama namna gani?
Ni madharau. Eti tukitaka state launch tukimbie Sagana, iko karibu sana. Hatutakimbia Sagana, tutajenga yetu hapa.
Upande wa upinzani umejitokeza kupinga ujenzi huo, kando na kuendeleza cheche dhidi ya uongozi wa Rais William Ruto ambaye wanamtuhumu kuzingatia sana safari ambazo wanadai zinaendelea kufyonza pesa za umma.
Hii Kenya kama mnataka tuibadilishe, we must double our effort and I must lead from the front. Kama mimi mwenyewe ni mtu lazy, Kenya itasonga mbele.
Kwenye maadhimisho hayo ya shule ya upili ya Burieruri, Rais Ruto na wandani serikalini walitumia fursa kushambulia upande wa upinzani, wakitoa changamoto kwao kujitayarisha kwa makabiliano makali debeni.
Wale watu tutawaonyesha kivumbi watashangaa. Ni kweli ama si kweli? They will get shocked. Unajua, wanafikiri ya kwamba wanaweza kutuadaa, wanatubeba ufala. Mtu ambaye hana rekodi ya kufanya kitu chochote. Nyinyi mkipima wale watu wako na ajenda kweli ya kupeleka Kenya mbele?
Next year kura yetu yote kwa William Samoei, ama mnasemaje jameni? Rais Ruto ni fire si fire? Aendelee asiendelee? Ni noma si noma? Wacha nione two term ya Rais William Ruto, two term ya hey.
William Ruto ametoka kule mkono mtakatifu akagusa kijana yetu Meru Kithure Kindiki, ndio tunaambiwa one term. Tunasema kwamba William Samoei Ruto, Meru tuko na kura almost 1.1 million na hizo kura zote ni zako.
I suspect that they do not mean one term. My suspicion is that they mean one more term.
Ziara ya Rais Ruto katika kaunti ya Meru inajiri wakati upande wa serikali umekuwa ukikabiliwa na pingamizi kali kutoka eneo la Mlima Kenya ambalo lilichangia pakubwa kwa ushindi wa Rais Ruto debeni. Jeff Kirui, KTN